Mpaka mwanangu Jozi. Jozi sikaenda kukuta kuna ndugu yake mmoja wa kule kule anatokea kicha kwao kule, anamjua Uche, si unajua zile.
Mm. Mm.
Akaja pale kutaka kujua ndo Uche yeye ambaye anamjua yeye kweli siku hiyo. Yaani Uche ulitakiwa poaruke kama Ijumaa tatu, afu Alhamisi ndo yule mwamba anakuja kumuibukia pale, anakuja kuthibitisha kwamba ndo yeye Uche. Afu kuna pita Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu sasa ndo ilikuwa dude liruke na Uche aende. Si unajua yule mwamba kaja hivi kama hivyo Alhamisi. Da, bwana vipi, hebu kwanza ngoja niwaulize hawa bwana wanataka bei gani nikutoe. Si unajua zile. Kweli kaulizia pale, sema sasa Uche akamwambia bwana mimi nipo nakaa na mdogo wangu ambaye tumbo moja.
Mm.
Akamwambia hivyo, mtoto wa mzee fulani, mtoto wa mzee fulani.
Mm.
Yaani kamdanganyia kwamba mimi na mdogo wangu sema yupo upande wa pili kule wa Tanzania, alikulia Tanzania, kaweza kumdanganya yule mwamba ili mradi aweze kututoa wote pale tutoke. Si unajua zile. Yule mwamba kweli akalielewa ile somo, akaja akamlipia ile Ijumaa tu, akaja kulipa pale kabla ya Jumatatu akina Uche wao Nigeria ndege yao ilikuwa inaruka, Uche alikuwa ndo aende.
Mm. Mm.
Ijumaa pale mwanangu ukaja pale mwanangu kalipa. Kulipa pale kazua sasa alipolipa akamwambia bwana na mimi na ndugu yangu ambaye yuko hapo bwana, yeye mtoto sijui wa shangazi sijui wa mjomba, kamdanganya danganya yuko wapi, yuko upande wa pili kule, jina lake nani, TYRESE, yuko upande wao wa Tanzania huko wa pili bwana, naomba na yeye mtoe, afu mwenyewe bado hapa mgeni atapata tabu tu huko. Afu na kule alipokulia Tanzania ndo watakapomrudisha, afu maisha kule magumu. Kwa hiyo nilikuwa naomba bwana brother nisaidie, anamuomba ndugu yake sasa kuhusu mimi anilipie mimi yani, si unajua zile.
Na alikuwa kulipia shilingi ngapi?
Pale kutoka pale ni randi faini pale randi 2300 faini ukiwa umekamatwa immigration, unaenda kulipia immigration case. Ni randi kama 2300 au imezidi sometime 2500. Kweli yule mwamba akatoa 2300 ya Uche, akaja mwanangu kaenda kule katoa tena 2300 ya kwangu mimi. Sasa sisi huku tukawa tumebakia 20 wa Tanzania, si unajua zile. Ambao tulikuwa tunasubiri tena tujazo jazo, yani ina maana mimi tena pale ningekaa mpaka tena watu wafike 100, afu dude tena la pili liruke, si unajua zile.
Mm.
Ina maana ningesugua sana mwelindea tena.
Mm.
Mwanangu kweli kapambania pale mwanangu, jamaa mwamba si ndo kaja kalipa pale, tukatoka. Da, kutoka pale yenyewe tena nikaona tena biashara yenyewe tena hapa ishaingia nuksi. Sijui umenielewa vizuri. Ishaingia nuksi. Nikamwambia mwanangu Uche, sisi bwana hapa tena turudi zetu hapa. Turudi zetu kule kule nyuma tu tulipotoka basi.
Sasa na yale mabalo yenu ya nguo?
Hatukwenda kuyafuata yale. Yale mabaya nikamwambia mwanangu haya achana nayo. Si mizali mwamba kashatokea kutusaidia nini? Hayo achana nayo, itakuwa tu ile sadaka yao. Sisi tuondoke zetu. Sasa mwanangu tuanze tu, nikamwambia tuanze tu sadana kama hivi tukapiga meli tu tuondoke. Ndio hiyo naenda kuja kukutana na adhabu hii ya kucha. Sadana bei hiyo tena.
Mm.
Namwambia mwanangu Uche wewe na hebu tuanze tu kwa Sadana bei kule mitumbu inaweza ikawepo kibao tu. Unaweza kule tukashtakia nini ile tukapiga. Unajua zile. Tunaweza tukashtakia tukapiga kama hivi baridi tuenzetu mwanangu. Tukaanza kuwaiki. Kuwaiki yani ile kwenda kuomba lift.
Mm.
Tukaanza kuwaiki yenyewe namna hii mzee, tumepiga dole chini namna hii, tumehaiki pale, tumehaiki.
Mm.
Kweli mwanangu chuma ikaja pale lori, bwana wapi tunatokea Sadana. Chuma ikatupakia pale mwanangu mdogo mdogo mpaka Sadana Bay. Sadana Bay pale tukafika straight tukaenda zetu bandarini. Tukaangalia kwanza bandarini midude, kuona kwa nini midude imefunga, midude imefunga. Nikamwambia sasa hapa sikiliza. Hapa tusiende zetu kule chini kwa wabongo kule mabichi boy kule, sisi haina haja ya kwenda kule. Sisi tunakuwa tunalala zetu juu, ila usiku sisi tunatoka tunaanza misele yetu kinyamsisi. Bila ladeki, bila sijui cha msebenzo, bila nini. Sisi tutapiga mtumbu hivi hivi tu na vibengi vyetu hivi na kuchukua banka letu tu mgongoni. Hatutaki ladeki wala hatutaki kujulikana sisi ni wakina nani.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri?
Nimekusoma mwanangu.
Hatutaki kujulikana sisi ni wakina nani. Hatujaenda beach wala wapi. Kaenda kule tukachungulia, huko beach, beach ndio inakuwa hivi. Leo midude imefunga midude kiasi kadhaa, baridi. Twenzetu juu. Tunapiga misele yetu huku juu tu. Mchana umefika labda ile tumeenda kununua yetu labda chips na nini. Tumegonga chips zetu, tumemaliza, tumekula, huko tunasikizia kiza kimeingia. Baadaye jioni tunaenda kule bichi, tunachungulia dude gani ingia mpaka ile siku tukaliona dude, mwanangu hii dude hapa hii. Hii mwanangu hii maana hii ngoma itakuwa Australia hii hapa hii.
Bendera ile ya Australia mbona imefanana kama na Sweden ile, imefanana kama na Uingereza ile Uingereza au Australia ile? Naambia mwanangu ile Uingereza. Mwanangu wote Australia. Kaambia basi mwanangu wewe tulipige hivyo hivyo tutajua huko huko kama Australia kama Uingereza baridi tu.
Siku tutajua huko kutwende.
Wewe tulipambanie hapa tulipige. Kweli mwanangu basi poa, tutakuja saa ngapi? Tutakuja zetu usiku, mishale saa 8 8 hivi 9. Kweli mwanangu mishale ya kweli sana hiyo saa tujalala hiyo. Tukawa mzee tunakula misuba yetu tu mdogo mdogo huku tunasikilizia tunaangalia zetu saa tuenzetu tukapige saa ngapi.
Mm.
Kweli muda ule pale ile umefika muda umeendaenda 8 8 9, si unajua zile 8 8 9. Mwanangu mdogo mdogo tukaanza ile kunyatia nyatia na bandarini, si unajua zile tap, tukaja tukabenjuka kuna ule ukuta wa bandari, si unajua mdogo mdogo tukaingia ndani ya bandari sasa. Sasa ndani ya bandari ule usiku kule ambapo kuna taa na mwanga hatupiti sasa. Sisi tunahakikisha tunapita huko ukutani ukutani ambao sehemu yenyewe ina kiza, si unajua zile.
Mm.
Kuna sehemu moja ikawa sasa ikabidi tuchukue pipa lile tujivishe afu ndo tuweze kuvuka nalo.
Mm.
Kutokana na kipande hichi kina mwanga, si unajua zile.
Mm.
Kipande hichi kina mwanga hapa tutapita vipi hapa? Kabidi sasa nijivae, nichukue pipa nivae, afu nainuka nalo kidogo, natembea, afu natulia. Si unajua zile.
Mm.
Nikihisi labda kuna watu wanaongea, unatembea nalo tena kidogo afu unatulia. Huku umejivisha ile pipa tena, si unajua zile. Imradi usogee mpaka ufike kipande kile chenye kiza kidogo, utoboe, uende kwenye sekta nyingine tena uweze kuingia kwenye jahazi, si unajua zile.
Mm.
Kweli ikawa hivyo hivyo mzee, nimejivisha pipa, natembea mdogo mdogo Walinzi tena wale sometimes wanatembea tembea na mitochi mule, mimbwa mule bandarini sometimes hivyo, si unajua zile.
Mm.
Ila wewe unakuwa unacheza nao yani.
Nao na akili.
Ukiona kule saizi mbwa wale kule, kuna nyuti hapa unabidi. Ukiona hapa kuna mbwa atakuja hapa, unaingia kwenye pipa, click, unabuna. Kimya. Ndani ya pipa mikausho mikali. Si unajua zile, huku unasikilizia. Basi ikawa ndio hivyo hivyo, umejichinga chinga wala Hamadi mzee, dude ili hapa ili face to face, dude naliona ili jahazi. Si unajua zile jahazi ile pale naliona.
Jahazi meli.
Si ndio jahazi tena, sisi tunaita jahazi kule, si yani
Ah. Maana ukisema kimwambao Kizanzibari jahazi ni jahazi.
ni kimeli kidogo dogo au
Jahazi ni zile jahazi zinatumia
zinatumia nini shuka ile.
shuka zile.
Hasa sisi kule kisipawa kisimeni ndio tunaita jahazi hilo lishaingia hilo bwana, inaenda kupiga dude hilo jahazi au tunaita dude hilo.
Mm.
Inaenda kukanyaga mwanangu, si unajua zi ndio kwa lugha yetu bichi huko tunaita hivyo.
Ah.
Basi mwanangu Hamadi jahazi ile hapa kuliangalia dude ile hapa da.
Ah.
Bwana dude ile hapa limekuja, basi baridi mwanangu hapa tunafanyaje? Hapo ngoja mwanangu nianze mimi kwanza kuliingia. Baridi kabisa pale mdogo mdogo nikaingia zangu kwenye maji, si unajua mdogo mdogo nasogea mdogo mdogo nasogea mdogo mdogo huko nalisogea jahazi tena nalisogelea ile meli mdogo mdogo naisogelea mdogo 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 mwanangu mdogo mdogo ile mpaka nikafikia ile pale kwa upande wa nyuma kule ambapo kuna nanga ile nyororo, maana nanga ya meli nanga ya meli tena sio kamba, nyororo ile mpaka kwenye nyororo ile mwanangu ile mdogo mdogo mzee nikalishika ile pale ile kaka mdogo mdogo yaani huku unacheza nao, si unajua zile huku unacheza nao sometimes ukiona mzee mlinzi anapita pita ile unabuna.
Mm. Nyororo ya kupandia ile. Nyororo. Mm.
Ile huwezi kujitupa kwenye maji ile pwa itasikika uone humu kutakuwa kuna mtu kaingia humu, si unajua zile. Lakini kinyamsisi kwenye maji unaingia taratibu. Yaani huwa kiintelijensia zaidi, yani huwezi kujua na huwezi kuwaka na wala yale maji hauyapi chance ya kuwa anacheza cheza hata mtu akahisi mule kwenye maji mbona kama kuna mtu hapa anaogelea vile. Si unajua zile.
Mm.
Yani kiintelijensi zaidi, si unajua mzee baba.
Mm.
Basi ikawa ndio hivyo hivyo mdogo mdogo mpaka nafika pale sasa nikaangalia hapa yule mlinzi yule pale atakuwa yuko mbali, basi baridi mimi ngoja nipande mwanangu mdogo mdogo kweli mimi nikafanikiwa mwanangu ile nikazama. Si unanielewa vizuri? Mimi nikazama mwanangu kwenye dude ile nikaingia nikawa nimejipigia sana msikilizia naye mwanangu aje. Si unajua zile mwanangu aje. Mwanangu naye hivyo hivyo akawa ananifuata vile vile nilivyokuwa napita mimi yani. Vile vile nilivyokuwa napita mimi, vile vile mwanangu nilivyokuwa napita mimi vile vile. Mwisho wa siku mwanangu ile mara nasikia ti aliteleza sasa kwenye ule mnyororo wakati anapanda nao ule akateleza katika kuushika, nikashangaa umeachia mara pwa.
Mm.
Ile kitendo ile cha maji kulia ile pwa. Watu huku tena walinzi wamewaka tena. Kitu gani ile naye mwenyewe tena anajifutafuta maji kwa zile, anataka tena arudi kule kushika tena mnyororo ili aje kupanda tena. Mara nashangaa na muliko tochi tena ile mangeleo washakuja. Mangeleo ndio walinzi.
Mm.
Mingeleo ishakuja kama yote, si unajua zile.
Mm.
Mwanangu akajikuta pale mwenyewe, mwanangu wewe tulia hivyo hivyo. Akatolewa kule kwenye maji. Kaweto juu huku. Haya, niambie huko unaenda wapi? Nini, kala makofi pale, kala makofi, si unajua zile. Uko na nani sio nini? Ah, akaniambia mbona mimi niko peke yangu, unajua? Akawa kanitunzia siri. Mimi nikawa nimebunda ndani kimya ni mwanangu tena mimi nikasikia, yani kitendo cha kusikia ule mshindo tu pwa.
Kimya.
Nikaona daya kashacharazia tayari. Si unajua zile kashacharazia. Sema kwa tusikilizie milio. Akinitaja baridi na mwenyewe nitakuja kuchimbuliwa.
Mm.
Asiponitaja poa, no sweat.
Mm.
Kweli akawa yeye kachezea chezea rungu huko, si unajua zile.
Mm.
Kachezea chezea rungu huko, kachezea chezea rungu, kachezea chezea rungu, akawa hajanitaja.
Mm.
Akawa yupo anasagara sagara tu. Mwisho wa siku kaachiwa, akarudi tena Uswazi tena anasagara sagara.
Mm.
Mimi mwanangu nikawa nimetulia zangu kwenye dude kama kawaida yani. Na hapo tushajikoki muda huo unajikoki yani ukiwa mwana tunaenda kupiga leo basi poa. Tunajikoki za gazeti kama kawaida. Unajua kabisa leo nakwenda kupiga, basi unajikoki kila kitu na kwa huko full na kibegi chako.
Mm. Full. Mm.
Basi mimi nikawa nasikilizia hapa, naona muda wote hapa mwanangu atakuja kuniibua.
Mm.
Yani labda kashanitaja, mimi ndo nilikuwa nafikiria hiyo kashanitaja muda wote na mimi nitakuja kuibuliwa tu.
Kuchukuliwa.
Kweli mwanangu ni hii, nikashangaa ile muda unazidi kwenda tu kimya. Si unajua muda unazidi kwenda ile kimya. Naangalia saa naona masaa yanazidi kwenda. Kimya. Si unajua zile mara kumekucha.
Mm.
Kimya. Kumekucha asubuhi, siku nzima ile ikawa kimya. Siku nzima. Yaani unajua saizi unaona saizi saa 1 asubuhi unakaa mule ndani mule kimya mpaka unakuja kuona yani ile saizi tena saa 12 ya jioni huku unaangalia saa tu unaona kimya, hajaja mtu yoyote, hajaja nini.
Mm. Mm.
Zikapita mpaka siku mbili mule ndani kimya. Mimi nimejipigilia zangu kimya kama kawaida.
Umejipigilia.
Sasa siku ya tatu ile chuma sasa inakuja kung'oa nanga, safari ije kuanza. Sijui umenielewa vizuri. Inakuja kung'oa nanga, safari ije kuanza. Ndio ikabidi sasa ing'oe nanga na nini ile, ikashusha bendera nini kila kitu ile kikawa kimesetiwa setiwa. Siku ya pili ile ya tatu sasa ndio chuma inaanza safari. Chuma inaanza safari. Nikashangaa ule mnyororo ile yani ni unawashwa switch tu kule tu. Inawasha, mambo yanajiseti yenyewe kimitambo yani. Cheni inarudi yenyewe yani na umeme yani. Si unajua zile.
Inajulikana.
Nashangaa ile chuma imerudi ile ngoma ile, mlango ukajifunga ule kaje. Sijui nimenisoma vizuri. Mlango ulivyojifunga vile, mimi nikawa nafikiria sasa hapa nikaona sasa hapa chuma muda wote itaanza safari. Sema baridi no sweat. Mizali mimi niko humu nishajikoki na vitu vyangu mdogo mdogo nabonjoa kidogo tu. Nikivuta kazi yangu kidogo basi hapo tena mpaka kesho yani. Yani na kazi yangu najua naivuta ile mdogo mdogo imradi tu nipotee zangu mbali yani, unajua zile mdogo mdogo huku na balance kazi yangu.
Aste aste.
Sasa ile kazi mwanangu nimeenda nimeivuta mdogo mdogo chuma nayo ikaanza safari. Kwanza safari sasa umeme mule ndani ukaja ukakatika zee. Sijui unanielewa vizuri. Umeme ulipokatika mule ndani sasa mimi nikawa natoka naingia kwenye mabini, napanda hadi juu nini. Ile meli kwa kumbe lilipokuja huku likawa lishashusha mizigo yote, liko tupu. Halina kitu hivi. Nikawa nashusha sasa, naenda natembea tembea nini ile, naangalia angalia nini ile, nikutakutana na vyakula nini, mizagazaga ile iliyobakia bakia kwenye madustbin yale nini, tunaishi nayo. Si unajua zile naishi nayo.
Mm.
Kaenda ikaenda hivyo hivyo, ikawa ndio ile nimetulia zangu mule huku mimi nacheza na saa tu, na ile saa yangu ilikuwa ile na siku. Majira unaona kabisa Saturday, unajua kabisa leo Jumamosi, Sunday Jumapili.
Mm.
Majira yanajulikana ile.
Inajulikana.
Basi majira yakawa yamebadilika hivyo, nimekata wiki. Sijui umenisoma vizuri.
Chuma kinapepea.
Chuma kinapepea tu yani ndani ya maji, umekata wiki ya pili. Sasa wiki ya tatu mzee imefika, umeme baada ya mule ndani kukatika, ile chuma ikawa inaenda hivyo hivyo, imeenda hivyo yani kumbe huku kwa upande wa kule nilipojipigilia mimi Ndo switch tu zilikuwa zimezimwa, mimi nikawa najua umeme umekatika.
Mm.
Sema tu switch zikawa zimezimwa. Katika sasa kupanda panda sasa kwenda kutafuta vyakula juu, mwani nao ushatanda tena na njaa. Si unajua zile mwani ushatanda na njaa.
Mm.
Katikati.